Nataka kuprovia dunia kwamba hata mimi pia naweza. Kumekuwa na Mr. Kenya ambao wako able. Hata mimi pia naweza kuwa Mr. Kenya ambaye ako kwa wheelchair. Na sioni kama wheelchair ni kizuizi cha mimi kwa Mr. Kenya. Na wengi wetu tumebarikiwa hata kuoa, hata kuwa na familia. So sisi sio watu ambaye ati tuko chini, unless ule ambaye amejibeba hivyo. Na pia kuna wale wenye ulemavu wanajichukua hivyo, lakini mi naangalia naona ni malezi ya mzazi. Kama wale watoto wanafungiwa kwa nyumba, anagrow akijua hajiwezi. But ukichukulia ulemavu positively, utajua kuna kitu naweza ile mtu mwingine hata kama anatembea hawezi.
Walemavu tumekuwa tumetengwa kwa mambo mengi sana. Pale awali ungeona mlemavu katika biashara, ungeona mlemavu katika shuleni, katika ofisi, kwa makazi. Sasa wakati huu ndio tunaingia katika tamasha ya urembo.
Mara nyingi sisi huonekana hatupendezi, lakini si hupendeza zaidi, kwa maana katika walemavu kuna warembo. Umeona vile tumejitolea, sisi ni warembo. Kuna wale ambao wanatuona sisi hatuna dhamana, lakini sisi kwa jamii wakati mwingine tukija hivi tumekuja tukitambulika, tutaonekana tukiwa watu wenye dhamana.